Wacha wewe unasumbuliwa na bibi yako mmoja. Mwenzako alikuwa na ngapi? 700. Wewe ule mpango wa kando mmoja ambaye uko naye, bibi yako amekosa amani sababu ya huyo mpango wa kando. Solomon alikuwa na 300. Solomon akafika mahali akasema, it is vanity. Hii ni ubatili. Kaja Solomoni akaandika akasema, kunayo majira. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo majira. Kuna majira ya kuwa kijana, kuna majira ya kuwa msichana, kuna majira ya kuwa mzee, kuna majira ya kuwa mama. Ukishakuwa mama, majira yakifika, hata upake mafuta aina gani, miguu itasema wewe umezeeka. Kiwa mzee, hata upake nywele mafuta aina gani, watu wakiangalia nyuso watasema huyu kashafikwa na nini? Na uzee. Yatambue majira yako. Nataka nialete sasa katika spiritually angle. Suffering and tribulation period or season, it is part of our life. You cannot run away from this. Kipindi cha mateso na dhiki kwa Mkristo anayemwamini Mungu, Mungu ako na wewe hapo. Kikutana na Ayubu utamuuliza. Kimuuliza Ayubu wakati mali ziliisha. Ukimuuliza Ayubu ya kwamba wakati watoto waliisha. Ukimuuliza Ayubu wakati mwili wake ulipigwa na magonjwa, majipu yakamea, hata mke wake aliyemtegemea mtie moyo akamwambia mtukane Mungu ufe. Ukimuuliza Ayubu atakwambia nilimwona Mungu akiwa karibu na mimi kushinda watu wote. Sasa Ayubu akasema najua ya kwamba teteaji wangu yu hai. Kuna majira kama haya marafiki watakuacha. Ndio sababu ukiwauliza wale watu hapa ambao walikuwa katika vyeo, wamechaguliwa ni MCA, wamechaguliwa ni magavana, wamechaguliwa ni wabunge, siku walipopoteza viti kuna watu walifuta namba zao, namba zikawa delete. Ask yourself, kwa nini watu wanaomba namba zako? Muulize mtu hapo, kwa nini watu wanaomba namba zako? Ukiona mtu anakuomba namba, kuna value katika maisha yako. Leo hii Wakristo wangu wote wako na namba zangu. Bishop akinifuta leo jioni, hizo namba zote wanafuta. Usione mtu anaomba namba zako ufikirie eti anakupenda. Kuna kitu ambacho anahitaji kutoka kwako. Kile kitu kikiondoka katika maisha yako, na hiyo jina anadelete. Hata wewe umesha delete mtu, maana value yake ilisho ka delete, akuondokee. Suffering and tribulation. Saa ingine hata watu wa family wanakaa mbali na wewe. Marafiki unawapoteza, hawatakaa karibu na wewe, maana huna kitu cha kuwapa. Katika majira haya unahitaji mtu mmoja peke yake katika maisha yako, naye ni Yesu Kristo, ambaye hata kuacha katika majira mazuri na hata katika majira mabaya. Atabakia na wewe akisimama na wewe. Alafu kuna season hapo sasa, nataka niende kwa haraka, inaitwa grace period. Kumbuka nimekwambia season ya suffering and tribulation, Mungu yuko hapo. Grace period ni wakati Mungu ameachilia wingi wa baraka kwa maisha yako. Yes. Hicho ndio kipindi ambacho utatukana mtu mtukane, alafu mwambie naweza nikakupiga na naweza nikakulipa. Maana maisha yako poa. Hicho ni kipindi ambacho utakunywa sapa Mombasa. Lunch, breakfast unatumia Mombasa. Alafu lunch unakula Kampala. Alafu sapa unakula Dar es Salaam. Hicho ni kipindi utanyang'anya mtu mke wake. Abaki anakuangalia anakuambia tu enda, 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 enda. Hicho ndio kipindi ambacho utachagua watu, utaangalia watu. Hata mtu akikusalimia unafanya value ya nguo yake ambayo amevaa, unaangalia value yako, unasema value yako ni 1500, haustahili kunigusa mkono wangu. Grace period. Mungu ameachilia neema. Ukikuta unakula kile kitu unataka, unatembea katika hiyo grace period. Hata mimi nayehubiri hapo niko kwa hiyo grace period. Yes. Wewe unafikiri kuhubiri kwa ibada ya rais ni mchezo? Ibada kama hii ya rais, rais ananisikiliza. Nikimwambia rais simama, rais anasimama. Nikimwambia keti, anaketi. Hiyo ni grace period hiyo. Sasa katika grace period Mungu anakupatia, alafu anakaa mbali, alafu anakuangalia vile una behave. He give you, anapeana, alafu Mungu anakuwa silent, alafu ana watch how you behave. Sangine Bishop huwa ananitumatuma kwenda kuhubiri. Siku nyingine amenituma huko county assembly huko. Ile assembly iliyopita. Sasa na mimi saa nyingine kichwa changu inakaga vile kinavyokaa. Sasa nikazungumza na wale waheshimiwa, nikawaambia wengine mlifunga na maombi na wake zenu. Maombi akafungwa, mtu akafunga, yani mke wako akafunga, akakosa chakula, anakutafutia kura upate kura. Ulipoingia namna hii katika position, ukatangaza wewe ni MCA ama wewe ni mbunge, jambo la kwanza ukaongeza bibi wa pili. Geukie mtu hapo muulize, huyo mke wako uko naye ni yule ulianza naye safari ama? Leo nasema mwanadamu anajisahau. Katika grace period, hapo ndipo kuna kipimo cha Mungu. Yes. Ona vile rais wetu anateseka sababu ya maisha ya watu. Anapatia watu kazi alafu watu wanajisahau ya kwamba wao ni watumwa. You are not master. Ukichaguliwa kuwa mbunge, ukichaguliwa kuwa nani, wewe ni mtumwa. Hata rais ni mtumwa, mtumwa anayetutumikia. Sasa unafika kule unasahau ya kwamba you are servant, alafu unavaa ile kingship life. Unanunua magari makubwa makubwa. Wakati wa kura mlikuwa mnafungua vioo, mlipopita mnafunga vioo, magari ambayo ni tinted sionekane. During the time of election you are very humble, down to earth. Nasimama ukizungumza maneno unatoa machozi, maneno ya unyenyekevu. Unatembea katika trading center, katika eneo lako la bunge, eneo lako la ward. Wakati hujachaguliwa unasalimia watu. Ulipochaguliwa hauonekani. Hata vikao vya ukoo haupatikani. Grace period is a very tough season. My friend, hapo ndio test ya Mungu iko. Ukifeli hiyo test, ukifeli hiyo test, Mungu anaachia season inayoitwa doom season. Doom season ni season ambayo haina reverse gear. Katika doom season Mungu hayuko. Suffering and tribulation, God was there in the midst. Wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, alikuweko pale. Wakati wa grace period alikuwa anakuangalia vile uta act, alafu aendeleze hiyo sessions of blessing. Katika doom season God is not there. Kutana na Eli, muulize katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 4. Mungu amempa Eli nafasi ya kuongoza, ya kujudge Israel kama judge, kama mwamuzi. Na kipindi hicho ofisi ya high priest ilikuwa ndio ofisi ambayo iko very high. Watoto wake wakapewa nafasi ya kuongoza majeshi na pia kushughulika kusimamia utawala. Kafika wakati Eli katika grace period akamsahau Mungu. Vijana wake wakaanza kuingia ndani ya hema kule Shilo. Wanafanya usharati na wale wamama ambao wanapanga kule kwa madhabahu. Vijana wa Eli. Eli anaona na macho yake, haongei. Eli amenyamaza. Vijana wanafanya distraction. Ikafika wakati wameenda vitani. Na walipokuwa wakienda vitani, tradition ya Israel walikuwa wanabeba lile sanduku la agano katika vita. Sanduku la agano maana yake ni kwamba Mungu ako na sisi katika sanduku la agano. Walipoingia vitani wakipigana na Wafilisti, sanduku lile la agano likachukuliwa na Wafilisti. Lilipochukuliwa na Wafilisti, sanduku, watoto wa Eli, Hofni na Finehasi, wakawawa vitani. Ripoti ikaja kutoka kwa mwanaume ambaye anatoka katika kabila la Wabenjamini, akafika kwa Eli. Alipofika kwa Eli, family akasikia watu wanalia, wanalia, wanaomboleza. Akauliza kuna nini? Akafika kumletea ripoti ya vitani. Akamwambia, tumeenda vitani lakini tumepigwa na Wafilisti. Sanduku la agano limeshachukuliwa. Watoto wako wawili wote wameuawa vitani. Biblia inasema Eli alikuwa umri wa miaka 90. Miaka 90 Eli akapandwa na ugonjwa wa stroke. Eli akaanguka akafa. Katika boma ya Eli kulikuwako na mama ameolewa na kijana wa Eli, Finehasi. Mama huyo alikuwa mjamzito, amefika karibu na kuzaa. Aliposikia sanduku la agano limechukuliwa, mume wake na ndugu yake wameuawa vitani na baba mkwe amekufa, akaanza kuzaa kwa uchungu. Alipokuwa akizaa kwa uchungu, akisaidiwa na kina mama wakunga, akaambiwa jipe moyo, umepata mtoto. Mama akageuka akaangalia yule mtoto wa kiume, hata kumtazama. Alipoambiwa ni wa kiume, mama akampa jina, akamwambia huyo mtoto ataitwa Ichabod. Maana yake the glory of God has departed from Israel. Akatumwa mtu kwa boma la Eli. Mungu akawaambia kuanzia sasa ukoo mzima na klani yote ya Eli, hakuna mtu atafikisha umri wa uzee, nyote mtakufa mapema. Ichabod ikaingia katika doom season. The glory of God is departed. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kenya, doom season ilipofika kwa nchi ya Somalia, walipomuondoa Siad Barre, pindi kile Ichabod ikatimia. Taifa la Somalia mpaka leo halina amani. Doom season ilipofika kule Rwanda na Burundi, Mungu alipoondoka, vita vya Wahutu na Watusi, makovu yamebaki mpaka leo Rwanda na Burundi. Doom season ilipoingia Libya, kati ambapo watu wa nje wameonyesha wa Libya kwamba Gaddafi si mzuri. Doom season ilipoingia baada ya Gaddafi kuuawa kwenye culvert na kutupwa na Waamerika akiwa amefungwa kwenye chuma cha 100 kg, Libya mpaka sasa haina future. Doom season ilipoingia baada ya Sese Seko Mobutu Kongo Zaire, Kongo Zaire hawana amani. God has called us as Kenyans today to defend our grace period. Kati mambo haya yalipokuwa yakifanyika, kaingia katika meditation ya maombi kumuuliza Mungu, why Kenya? Mungu akanipeleka katika flag yetu ya Kenya, kanionyesha, niambia hii ni bendera yenu ya Kenya. Kanionyesha zile color ziko pale, color ya green, ya white na black. Kanionyesha color ya red. Nikakumbuka tulipokuwa tunafundishwa shuleni, walimu wetu wanatufundisha, do you know the meaning of color red? Tuna shout as a class, we shed the blood. That was our pride as Kenyans. Tawala wa kwanza, mzee wetu Jomo Kenyatta na wale wengine waliotangulia kuingia kupigania Kenya, waka come up with Mau Mau, vita vikafanyika, wakafa watu walio na hatia na wale ambao hawana hatia. Rais wetu wa kwanza kuingia katika mamlaka, Mzee Jomo Kenyatta, seal na rubber stamp ya kudhibitisha utawala wake ni damu ambayo ilimwagwa na Wakenya wakati ule. Utawala wake ukaendelea, tukashuhudia vifo vya kina Tom Mboya, GM Kariuki na wengine. Kaja utawala wa Moi. Moi kuwa katika position kwa 24 years, rubber stamp ya leadership yake kukaa, shedding of the blood 1982 na 1997. Kaja utawala wa Kibaki. Kibaki kukaa, shedding of the blood 2007, 2008. Kaja utawala wa Uhuru, kukaa kwa utawala 2013 tukashed blood. Imekuja utawala wa baba yetu wa taifa sasa. Swali lile ambalo nataka niulize, geukia mwenzako hapo, umshike mkono, umuulize, hayo ndiyo maisha yetu? Nikaangalia katika ulimwengu wa kiroho, kakumbuka maisha ya huyu Solomon. Solomon ukimuuliza kwa nini ulioa wanawake wengi 700 na wengine 300 kando, atakwambia ask my father. Baba yake alioa 7 na mama yake Solomon, Daudi alifanya kuua mtu akamchukua, na family ya Daudi ikajawa na scandal za sex, watoto wake Tama na Amnon. Enda ukimuuliza Daudi, wewe una hii roho ya usharati imetoka wapi? Atakwambia nauliza the greater greater grandmother Rahab the harlot. Ya kwamba kuna shina fulani ambalo liko hilo shina likaendelea likaja likaingia paka kwa Daudi, likaja kuingia kwa Solomoni. Historia inakuja kubadilishwa wakati Yesu anazaliwa kwa huo ukoo. Akizaliwa kwa huo ukoo, Yesu anakuwa the changers, the history changers. Maombolezo 5:7, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi, sasa hawako, nasi tumechukua uovu wao. Tumeyabeba mambo kutoka 1950, 2 kutoka huko 1963 yanatembea na sisi. Isaiah 1:18 ambayo tumeandika hapo. Bible say, let us come and reason together. This is a time now not to stand na kublame mtu yeyote. Tusisimame na kukashifu. Tusisimame na kulaumu. Maana leo ukiuliza President Ruto why this? President Ruto atakwambia ask Uhuru. Ukiuliza Uhuru why this, atakwambia ask Kibaki. Ukiuliza Kibaki why this, Kibaki atakuuliza ask Mzee Moi. Mzee Moi ukimuuliza why this, atakwambia why ask no, Jomo Kenyatta huko. Baba zetu wametenda dhambi, sasa hawako. Haimaanishi ya kwamba haya yatakuwa maisha yetu kama Wakenya. Kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya katika ulimwengu wa kiroho, tuka cancel hii agenda na tukafungua chapter mpya. We are not ready as Kenya to witness Ichabod. Kama Wakenya tuko tayari mtoto Ichabod azaliwe. Hatuna nchi nyingine ya kwenda kukaa. Nchi yetu ni Kenya. Baba wa taifa, you are very special president. Let me tell you that. Kuna kitu ulifanya, Mungu akubariki na akupe miaka, ambacho hakijawahi kufanywa na marais wengine. Wakati ukipewa utawala, mimi nimeketi na mke wangu tunaangalia kwa TV. Tunaona processes zinaanza, zile processes zetu zile za kiserikali. Ukapewa katiba. Katiba ulipopewa, ukapewa ile panga ile ambayo ulisema si ya kukata sukuma. Ni kweli ile si ya kukata sukuma. Ile ni ya kutulinda, ya kuprotect nchi. Ukapewa ile. Ukaenda zaidi ya wale marais wengine kufanya. Ukapiga magoti wewe na deputy president. Hilo halijawahi kutokea katika ulimwengu. That is a sign of humility. Sign ya humility ya hali ya juu sana. Maana najua hata viongozi wa jeshi, viongozi wa jeshi, wa viwango vya jeshi walikuwa wanashangaa ni kitu gani kinaendelea. Lakini ulikuwa unafanya kwa sababu unataka kupendeza Mungu. Ulikuwa hufanyi kupendeza watu wa dunia hii. Ukapiga magoti pale kwa niaba yetu sisi wote wa Kenya, mahali tulikuweko katika ulimwengu wa kiroho. Kama rais alipiga magoti, automatic wa Kenya wote tulikuwa tumepiga magoti katika ulimwengu wa kiroho. Ukapeana hii nchi kwa Mungu. Ukapewa Biblia. Sasa hiyo Biblia ndio itakutoa. Hiyo Biblia ndio itakusaidia. Nataka nikukumbushe kampeni zako za mwisho kule Gigiri, Kiambu. Ulipomaliza kampeni, uliomba. Ukaomba ukapeana taifa kwa Mungu. Ukaomba ukapeana wapinzani wako kwa Mungu. Ukaomba ukapeana nchi yote kwa Mungu. Ukaingia kwa election. Siku mbili tatu Mungu akakupa utawala. Wakati tulipatwa na mkasa wa jua kali, janga limeingia Kenya, hakuna mvua. Ulienda uwanjani ukapiga magoti ukaomba, mvua ikanyesha. Sasa watu wa Kenya wana shida ya chakula, maana ulipiga magoti. Pale State House kuna chumba chako cha maombi. Usiniulize nimefikaje huko, nikachunguzaje hicho. Hiyo usiniulize. Wala intelligence wako asinifuate. Umeongea mambo pale ulijuaje? Nilijua hivi. Because this is a spiritual person. He's a charismatic leader. Ndani yake lazima hapo kuna chumba ambacho anaendaga pale kuongea na Mungu. Ukienda pale, soma Zaburi ya 51.
Ukifika huko, Daudi alienda katika chumba cha maombi wakati utawala wake ulikuwa na msukosuko. Ukifika pale State House, wakati unatubu dhambi za Wakenya, kando yako umuone Jomo Kenyatta. Tubu kwa niaba ya mzee Jomo Kenyatta. Kando yako muone mzee Moi. Tubu kwa niaba ya mzee Moi. Kando yako muone mzee Kibaki. Tubu kwa niaba ya mzee Kibaki. Kando yako muone rafiki yako Uhuru. Tubu kwa niaba ya Uhuru. Alafu usimame useme, mimi mwenyewe maovu haya nimeyashiriki, lakini Mungu niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, niumbie moyo uliotulia. Uponyaji na ubadilishaji wa historia ya Kenya kutokana na umwagikaji wa damu, hakuna rais mwingine atabadilisha, ni Rais Samoei Ruto. Hakuna rais mwingine ataingia ashuhudie umwagikaji wa damu. Hata mimi mali ninaomba, namwambia Mungu nisaidie, kama inawezekana niwe rais wa sita wa Kenya, maana nitakuta maisha mazuri yameendelea. Maana hakuna, kwa sababu mbinu za kiroho uko nazo, mafunuo uko nazo, wewe ni mtu wa prayer and fasting. I know. Enda pale umwambie Mungu nisaidie kuponya Kenya. Na wakati rais anaenda anasimama katika zamu, sisi wa Kenya ni lazima tuingie katika mudi ya maombi. Sasa si mudi ya kukosoana, si mudi ya kuitana majina, si mudi ya kufanya demonstration. Sasa tunataka tuende tukutane katika viwanja vya maombi, tuinue mikono juu namna hii, tumwambie Mungu tunakuhitaji Kenya. Gen Z walifanya sehemu yao. Humility yako kakubali, kwa sababu uliomba. Uliomba ukamwambia Mungu nifanye nini? Mungu akakwambia hii, angusha hii. Kaangusha ile bili. Ukabomoa baraza la mawaziri. Umeshafanya yale ambayo Gen Z waliitisha. Na vijana wetu wale Gen Z waliitisha, si wale tunaowaona barabarani sasa. Wale walioitisha wametulia. Wale ambao wako barabarani sasa ni macriminal. Watu wa kuvunja maduka, watu wa kuchoma magari. Maana Gen Z walishamaliza kazi yao. Sasa wanangojea rais afanye. Kuna panya ya porini na kuna panya ya nyumbani. Nataka niwaelimishe. Ile panya ambayo unaiona inakaa nyumbani si ile inakaa porini. Ile ya porini ni nyingine. Panya ya porini na ya nyumbani, African story walikutana. Wakaanza kupiga mastori. Panya ile ya porini ikamuuliza ya nyumbani, unakaa wapi? Ile ya nyumbani ikamwambia, ai, mimi nakaa kwa ile nyumba ya mwanadamu pale. Ile ya porini ikamwambia, unakaa na mtu mbaya. Mtu ambaye anakuletea paka, mtu ambaye anakufanya hivi. Hii ya nyumbani ikamuuliza, sasa nifanyeje? Tumfundishe somo. Somo gani? Tuchome ile nyumba. Panya ya porini na ya nyumbani wakashirikiana. Wakaenda wakachoma nyumba. Ilipofika jioni, hii ya nyumbani ikamuuliza hii ya porini, sasa nitalala wapi leo? Hii ya porini ikamwambia, kule kule ulikuwa nalala, enda ulale. Hii ya porini ikatoka ikaenda. Wakenya, tutambue panya za porini. Panya za porini hawatafurahia maisha ya Wakenya. Panya za porini hazitafurahia tukitembea na magari barabarani kwa usalama. Panya za porini hazitafurahia watoto wetu wakisoma. Panya za porini hazitafurahia watoto wetu wakienda masomoni wakisoma na wakiendelea. Panya ya porini itafurahia wakati imeona maafa, vijana wamekufa. Panya porini itasema ndio. Polisi wamewawa, panya porini itasema ndio. Maduka yamechomwa, panya porini itasema ndio. Wazungu wamesema hawatakuja tena Kenya, panya ya porini itasema ndio. Je, tukishirikiana na panya za porini zinazokuwa influence na mataifa mengine, tukichoma Kenya yetu, hatuna mahali pa kuficha kichwa chetu.
Time has come now. Let us engage together in prayers. Saizi tuangalie maneno, hakuna maneno ya kutupiana katika mtandao, hakuna maneno. Hata najua nikipreach namna hii, kuna watu wanachukua wanaandika kwa mtandao, wanaandika hivi. Hiyo si maisha yetu. Si maisha ambayo yatakayotusaidia kuponya nchi. Si maisha yatakayotusaidia watoto watakaozaliwa waje waishi vizuri. Saa hii sote tuseme hivi, it is time to cry together. It is time to heal together. It is time to celebrate together. Mungu aibariki Taita Taveta County. Live long, Mr. President. Live long, Kenya. Live long, Africa. Tusimame. This is a time now I want to welcome meet all pastors from this county. Please line up here. All pastors. Wapeni hawa waheshima wa mbinguni nafasi. Tukae katika hii mipaka yetu hapa, hapa kwa keyboard hii hapa. Pigeni line tu hivi. Tunapoendelea, this time we want to pray for our president. Tunapoanza na wimbo ambao ni tabibu wa karibu, tabibu wa kweli. Yesu ndiye atakayekuwa tabibu wetu. Tuchague kama Wakenya leo, tumhusishe Daktari Yesu atibu mioyo yetu, atibu maisha yetu. Takapoimba huu wimbo, sote tutaingia katika prayers, praise and worship. Mahali popote ulipo, wewe ambaye unaipenda nchi yetu ya Kenya, unapenda rais wetu wa Kenya, Mungu amsaidie. Tuchukue nafasi tuiombe Kenya, tumwombee rais wetu, maana Mungu anamngojea kipindi hiki, jinsi vile alivyomngojea wakati wa ukame, akapiga Mungu anamngojea. Twende mbele za Mungu tutubu kwa niaba ya viongozi wote, hasa marais waliotangulia. Tutubu kwa niaba yao, tuchukue uovu tubebe mabegani mwetu. Tuchukue nafasi tutubu kama Wakenya, maana tumeinenea nchi yetu vibaya, tumeitukana nchi yetu, tumeidharau nchi yetu, tumeona nchi yetu haina maana, tunapita tukikashifu nchi yetu na hatuna nchi nyingine. Alafu baadaye tunapoomba sote, Bishop Mwamburi, Bishop wetu wa PEFA, atafanya very special prayer for the president. Praise and worship.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu.
Tusifike katika kiwango cha doom season. Jina la Ikabod lisitajwe katika maisha ya Wakenya. Utukufu wa Mungu ukabakie na sisi. Mungu abakie akitembea na sisi. Historia yote ya mbeleni ikabadilishwa na uongozi wa awamu ya sasa. Maana Mungu yuko kutusaidia, maana hata sasa ametusaidia. Asante Bwana Yesu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni uzima wetu Bwana.
Bwana, tunakuja tukiomba mbele zako mchana huu wa leo. Bwana, tumejikusanya pamoja mbele za uso wako kwa ajili ya rais wetu mpendwa ambaye tuko pamoja naye. Bwana, nasi tunamkabidhi mikononi mwako, nasi tunamwombea mchana huu wa leo, tunamkumbuka mbele zako e Bwana Mungu wa rehema na Mungu wetu na Mungu unayetujali. Bwana, ukamuumbie moyo wa mwanadamu ili Bwana akaweze kutupeleka katika kiwango kingine cha upeo. Tunakumbuka Bwana na serikali yake yote. Tunakumbuka Bwana na waziri mkuu ambaye tuko pamoja naye hapa. Tunakumbuka Bwana hata na yule gavana wetu ambaye ni mwenye kujaa upendo na maendeleo miongoni katika wilaya yetu ya gatuzi ya Taita Taveta. Tunakumbuka Bwana women rep wetu ambaye tuko naye mahali hapa. Tunakumbuka mbunge wetu ambaye ni wa Mwatate tuko naye mahali hapa. Tunakumbuka mbunge wetu wa Voi ambaye tuko naye mahali hapa. Tunakumbuka mbunge wetu wa Wundanyi ambaye tuko naye mahali hapa. Bwana, tunakumbuka viongozi wengine wote, hata Bwana tunakumbuka spika wetu wa Senate ambaye tuko naye mahali hapa. Bwana, tunakabidhi serikali mikononi mwako. Tunajua Mungu wewe unao uwezo. Bwana, jinsi ulivyotenda hata leo inawezekana, maana wewe ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Tena Bwana, ninainuka kinyume cha kila hali zote, ninanyamazisha kila ndimi ambazo zinanena uongo. Ninainuka kinyume cha wale wote ambao wanaleta fujo na ghasia. Ninakamata shetani katika ulimwengu wa kiroho, ninakemea hivi sasa katika jina la Yesu. Pepo mchafu wa kumwagika damu ninamkataa katika jina la Yesu. Roho zote zinazoingia za ufisadi tunazing'oa miongoni mwa viongozi katika jina la Yesu. Nasi Bwana tunatakasa Kenya, tunatakasa viongozi wetu, tunatakasa Bwana, uwe pamoja nasi, uwe ni mwanzo mpya, Mungu wa rehema. Maombi yetu Bwana ukayasikie. Bwana, tumekaa katika neno lako lilosema, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, Bwana wataona uso wako. Nasi leo tunanyenyekea na kuomba Bwana, tukaone uso wako. Sema pamoja nasi Bwana, tumekuja tusemezane pamoja na wewe, ili hata kama dhambi zetu zimekuwa nyekundu ukazifutilie mbali na zikawe nyeupe. Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi. Mungu utupe amani katika nchi yetu ya Kenya. Mungu utupe amani katika mkoa wetu wa Pwani. Mungu utupe amani katika gatuzi letu la Taita Taveta. Bwana, tunaomba haya yote tukiyafunika na damu yako iliyomwagika msalabani tangu leo, maana tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi, na tuseme amen.
Utukufu na heshima Bwana. Pokea matoleo yetu ya sadaka ambazo tumekutolea na sehemu za kumi ya kumi na shukurani ziwe kumbukumbu kwako ya kwamba tuko hapa leo kwa ajili ya kuombea taifa letu la Kenya.
Na kumwombea baba yetu wa taifa, rais wetu Daktari William Ruto. Sadaka hizo zikaungane na sadaka nyingi wazee wetu wa zamani walitoa kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, na zinazotolewa katika makanisa yote ambayo yako katika nchi yetu ya Kenya, kukataa na taifa letu na kukataa na maisha yetu na kukataa na uchumi wetu wa nchi, na kuomba kibali chapta ya miaka mingi iliyoanza ya umwagikaji wa damu ikafungwe Kenya katika awamu hii ya tano, na chapta mpya ikafunguliwe iliyojaa faraja na tabasamu ya kipekee. Mungu, pokea sadaka zetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Naomba tukae tafadhali. Kama archdeacon wa area, nataka nitambue uwepo wa wachungaji ambao wamekuja kuabudu pamoja nasi leo. Nitakapokutaja jina, tafadhali usimame upunge mkono. Kwanza tunatambua uwepo wa kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wetu, chairperson wetu wa Interfaith, Reverend David Zoe. Tafadhali Reverend. Asante. Natambua uwepo wa Bishop Edward Mwamburi Pefa. Asante Askofu. Natambua uwepo wa Bishop Dr. Meshack Nyangala. Asante Askofu. Natambua uwepo wa Reverend Frank Mare. Asante Reverend. Natambua uwepo wa Pastor Siriba Watoto SD. Natambua uwepo wa Reverend Josephat Wambua, House of Hope. Asante Reverend. Natambua uwepo wa Pastor Eliud Mutunga Lutheran Mgeno. Asante mchungaji. Natambua uwepo wa Reverend Overseer Edith Lewela Sakaleo. Asante. Kama kuna wachungaji wengine walikuwa wameingia kwa ibada, naomba tafadhali msimame. And pastor here, pungeni mikono kimpatia rais wetu. Natambua uwepo wa leaders wetu wa kanisa, tafadhali leaders, simame sote, pungeni mikono. Natambua uwepo wa mchungaji wetu kutoka Mnamu Mwanda. Asante. Jina ni Robert Lekuro. Wewe rafiki yangu, lakini leo nimemwona rais nikapanic. Natambua uwepo wa mchungaji Kariuki, yeye anatoka Omari. Uwepo wa baba yangu Area Dean wa Mwatunge Dinari Richard Tomboko. Naomba sasa kwa heshima ya baba yetu askofu ambaye angelitamani kuwa hapa, lakini kwa sababu yuko na confirmation niweze kumwita sasa Vicar General wa Taita Taveta Diocese kwa dakika 2 apeane salamu za askofu.
Kwanza naomba tupige makofi mazuri kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ujumbe mkuu wa kipekee. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, makatibu mkuu hapa, waheshimiwa wabunge, wakuu wote wa serikali na viongozi wa kanisa, wa makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Jafet Kidogosi na nimeokoka pia kwa neema ya Bwana, maana tuna wakati wa neema, ni Vicar General wa kanisa letu la Kianglikana. Penda kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa wetu Rais wa Kenya, upokee kwanza salamu nyingi sana kutoka kwa askofu wetu Right Reverend Liverson Mng'onda. Amekusalimia sana. Angependa kwa hapa kuwa na wewe, lakini kwa ajili ya ratiba ya kiaskofu ametutuma tukukaribishe. Amesema karibu na karibu na karibu sana. Pili, askofu amenihakikishia kwamba nikwambie atakuombea ili neema ya Mungu isipungue juu yako. Ameniambia kabisa nikwambie maombi yake yako kila siku kwa ajili yako, ili neema ya Bwana itembee na wewe, uongozi wa Mungu uwe juu yako, Na Mungu akupe ufanisi. Na kwa hayo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asanteni.
Tupate salamu za host. Tuko nyumbani mwa Area in Faith. Tafadhali salamu kwa rais.
Asante sana Archdeacon. Mimi naitwa Reverend Faith ambaye ndiye mchungaji wa kanisa hili. So it is a very big privilege to have you as the host. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na wote karibuni sana. Asante.
Asante. Katika kanisa letu la Kianglikana tuko na rank ya canon ambayo it is a special rank. Akiwa katika ibada lazima tutambue uwepo wake. Katika procession yetu ya ordination, Archdeacon anakaa mbele, canon anakaa huko nyuma. Canon, nimekuita sasa kwa heshima ya waskofu wa Taita Taveta Diocese umkaribishe rais. Thank you, Canon.
Basi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa nchi yetu ya Kenya, Cabinet Secretary, Gavana wetu, Women Rep wetu, wajumbe ambao tuko hapa na itifaki zote zikizingatiwa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani hivyo. Asante sana. Kwanza wacha nishukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ambayo ameifanya ili tukaweze kuwa pamoja na mheshimiwa wetu rais. Kwetu tunaona ya kwamba ni muujiza mkubwa sana, maana hatukutarajia, na nashukuru ya kwamba tuko na rais ambaye ni mnyenyekevu. Alipokuwa ananiambia anaenda Mombasa, nikamwambia tafadhali, kama inawezekana hata siku moja pitia, hata kama ni Sunday, hata kama ni saa nzima, tuweze basi kushiriki na wewe. Basi kwa unyenyekevu akaniambia nitakuja Shaki. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kuabudu pamoja nasi. Majina ni kama mlivyosikia, ni Canon Peter Mbogo Shake, kwa neema ya Mungu Canon kwa diocese hii ya Kianglikana ya Taita Taveta. Na kwa neema tena nyingine ni mtumishi wenu hapa Mwatate, jimbo la Mwatate. Na naendelea kuwashukuru kwa ajili ya nafasi hiyo mlionipatia. Nataka tu kwanza kuendelea kushukuru Rais kwanza kwa kuja kwake hapa, na pili kwa kuzawadi watoto wetu wa Kombolio basi kama hamjajua. La tatu likubwa alilolifanya pale, akatuchukulia walimu watatu ambao wamekaa pale kama walimu wa BOM kwa muda mrefu. La nne, nafikiri nilimwambia, aliniahidi akanipa ahadi ya kwamba karibuni tu tutapata tena basi ya shule yetu ya Ngami. La tano, nituma kwa PS wa Semi Arid na Arid, chakula ililetwa Mwatate juzi. Kwa hivyo tuko na chakula pale tuletea Mheshimiwa Rais. La nne, naona ni mengi sana hata naweza sema hapa. DG wa KWS alimuongelesha na tunatengezewa na rifabishio ile skuli yote ya Mwakitau. Mengine mengi ambayo nafikiri tutaendelea kuyasema. Nafikiri nitaongea kabisa maana sitarudi hapa, alafu nitampisha mama aongee tena ataendelea kutoka hapo. Nataka kuongea tu machache Mheshimiwa Rais, maana umekuja na wewe ni baba yetu, ili uweze kujua tunaishi vipi hapa Mwatate. Kwanza nataka kusema ya kwamba kama vile tulivyosikia neno, kila jambo na wakati wake. Umefikia wakati sasa wa sisi watu wa Mwatate, na naamini na Taita yote, Taveta kwa ujumla, kufanya kazi na nini na serikali. Tumekaa nje kwa muda mrefu na tumeona hatujafanikiwa lolote.
Na kama rais atakuja siku moja hivi na yote haya yafanyike, je, tukikaa hapo sote tuingize miguu hapo kutakuwaje? Kwa hivyo ninashukuru, hata nisikia kwamba mchungaji akisema mimi na dada tulirisk. Hatukurisk. Tulikuwa tunatoa uamuzi ule ambao ni wa kweli wa kupeleka nchi mbele. Maana haja yetu tunataka tupate maendeleo, na maendeleo yanapatikana kutokana na zile kodi tunatoa. Kwa hivyo nataka kuwaomba watu wa Taita na Taveta, vile tumeamua kutembea na serikali yetu na rais wetu, hebu tushikane sote kama Taita, Wataita na Wataveta, ili basi tukaweze kupata miradi na maendeleo kama vile wengine wanavyopata. Tumekubaliana hapo? Hebu kama tumekubaliana, tafadhali hata wale ambao mko nje tunyoshe mkono. Na wacha niseme ya kwamba meli isha ani hiyo mmesema. Kwa hivyo atakuwa amebaki nyuma, basi atamezwa. Kwa hivyo ninaomba sote tafadhali tuingie kwa hiyo merikebu, tutembee pamoja na rais wetu, ili basi tukaweze kuona mafanikio kwa Taita na Taveta yetu. Hatutakubali kukaa pale ambapo tumekaa miaka mingi tukilalamika, tukinung'unika, tukilaumu. Tutalalamika na kulaumu na kunung'unika mpaka lini? Kwa hivyo ni wakati umefika, hii ni neema imetushikia, kama vile neno limesema, hebu tuende na hiyo neema sasa, ili basi kwa hiki kipindi kimebaki tuone maendeleo Taita na Taveta yetu. Mheshimiwa Rais, niko na machache ya kuongea kuhusu Mwatate, ndio nimpatie dada. Kwanza nafikiri kuna jambo moja nimekuwa nikukusumbua nalo sana, mambo na stima. Mwatate tuko na shida kubwa sana. I think you are below 50% grid ya electricity. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Rais hilo jambo ukaweze kulitilia maanani. Na pia tuko na shamba tulipatia NYS 2000 acres hapo Mwatate. Na wao pia hawana stima, imagine wako over 500 vijana pale. Kwa hivyo nilikuwa naomba ikiwezekana pia wakati tunapopata stima pia na pale tupate stima ili vijana wetu wakaweze kufanya kazi, kujifundisha vizuri. Lingine la pili, tuko na TVET hapa tunaita Mwatate TTI. Ni nzuri na tumeletewa equipment zote zile ambazo zinaweza letewa TTI. Lakini shida iliyoko pale ni hostels, hatuna hostel hata moja. Iko na potential ya over 1000 students. Lakini kwa sababu mali iko, wale ambao ni majirani hapo ni watu hawajiwezi. Wameshindwa kutengeneza, kujenga hata hostels ili wakaweze kuaccommodate wale watoto ambao wanataka kusoma pale. Sasa wengi ambao wanatoka hapa area kama hizi kwenda pale asubuhi na kurudi haiwezekani. Kwa hivyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais ukaweze kutusaidia kwa hilo ili tupate hostel ya wanawake, wasichana na wavulana. Lingine ni program ya affordable housing, Mheshimiwa Rais. Tushapata shamba. Kwa hivyo wakati tunaendelea kutengezea wengine huko, na tunaomba Mwatate tukapate hizo nyumba. Lingine ni issue ya electric fence kutoka Kasigau kuja mpaka hapa. Nafikiri hata ulisikia mwalimu wetu akisema pale kidogo, wakati mwingine watoto wanatatizika, wanafika kuchelewa shuleni. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama tunaweza saidika na hiyo electric fence, tuzuie hasa hao ndovu. Maana mara nyingi ndo wanatuharibia vyakula. Kama season hii iliyopita watu walipata chakula, lakini kingi kiliharibiwa na ndovu. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais ukatusaidie kwa hilo. Lingine nalo Mheshimiwa Rais linahusu CHPs. CHPs hasa Mwatate, wajua imeonyesha kwamba Voi wanalipwa, Taveta wanalipwa, lakini hapa Mwatate hawapati kitu. Kwa hivyo ninapoona mnajaribu kudiscuss na gavana hapo, basi tuhakikisha kwamba hao nao Mwatate wameweza kupokea, maana wanalalamika kwa nini wenzao wanapata na wao wanakosa.
Lingine, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tuko na shamba hapa 1000 acres hapa karibu bura tu hapa, ambayo ilikuwa imechukuliwa na prisons. Prisons unajua wako na shamba dunia mzima pale Manyani na Taveta na Wundanyi na Voi. Sasa hapo kuna wananchi walikuwa na shamba yao na kuna watu wamezikiwa hapo. Sasa walikuwa wanaomba ikiwezekana at least hiyo shamba yao irudi, maana wanalima lakini kila wakati wanafuatwa wakitatizwa na maofisa wa prison. Na tukawa tunaomba ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunaomba ikiwezekana hata na hapa Taita tupate Teachers College, maana hatuna college hapa mpaka Shanzu. Kwa hiyo shamba hata tukikata 300 400 acres, nafikiri wananchi wanaweza kubali ili tujengee watu wetu Teachers College hapa. Lingine ni kukushukuru kwa ajili ya mawaziri wetu ambao umewachukua pwani, na tunaomba sana sana hapa Taita, maana tumeamua tunatembea na wewe sasa. Ujaribu kuangalia kama tunaweza pata mwingine wa upande wa Taita at least na wao waone kwamba wako kwa picha ya Kenya. Lingine la mwisho, tuko na PS wetu hapa Shadrack Mwadime. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wakati unapanga mambo yako, tafadhali utulindie huyu kijana, maana ndio yeye pekee yuko hapa tunamuona hapa. Sasa ikiwezekana basi kama tutapata waziri kwa zile nafasi zimebaki, pia tutakushukuru sana. Lingine la mwisho kabisa ni wale walimu wa JSS. Hapa Taita tuko na karibu watano ambao walikuwa interdicted, walishiriki kwa ule mgomo. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu sana uweze basi kuwapatia msamaha tu, kuwapatia nafasi nyingine ya pili, ili wakati wengine wanachukuliwa nao, maana ni makosa walifanya na nafikiri walikubali, ili basi wakaweze kupokelewa wakati hiyo programu ya kuendelea kuandika na wakaweze kupata nafasi. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, nafikiri kipindi kingine nitakipatia dada ile akaa kiongozi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana kanisa la Mungu, Mheshimiwa Rais, gavana wetu, Prime Cabinet, Speaker wetu wa Senate, ma PSs wetu hapa ambao wako hapa, naona PS Wachira, PS Mwadime, wajumbe wenzangu mlioko hapa, naona mjumbe kutoka kule Wundanyi, mjumbe wetu Mwashako, mjumbe wetu Chome na mjumbe wetu John Bwire alikuwa hapa kutoka kule Taveta. Wako hapa na sisi, nafikiria tutapata fursa ya kuzungumza pale nje, lakini kwa sasa wacha tumalizane na ibada. Pia najua wako MCAs wetu hapa ambao wamejumuika na sisi, pengine wanaweza kusimama. MCAs ambao wako hapa very well. Naona county yetu assembly karibia yote mzima iko hapa na sisi. Asanteni sana kwa kuweza kujumuika na sisi. Tunaweza kuketi, nafikiria kutakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kule nje, lakini kwa hapa tunataka kutangulia sana kumshukuru Rais kwa kuweza kujumuika na sisi hapa siku ya leo katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Rais, tunasema asante sana kwa sababu wakati wote umeweza kutembea Taita Taveta, umekumbuka kupitia hapa, I mean, kutembea pwani, umekumbuka kupitia Taita Taveta, na tunasema ni asante kwa sababu ni hivi majuzi tu ulikuwa pale Voi, na ulikuja pale Voi katika kufungua ule mradi uko pale wa Jameson Center, na tayari umeweza kurudi tena kututembelea, na kuja kwako kumeleta mazuri, kwa sababu Mheshimiwa Shaki amesema tayari tumepitia pale Kombolio High School na tukawapatia school bus. Hiyo ni baraka na yale mengi ambayo umeweza kuahidi. Sisi tunasema asante sana, na tunajua uko na mpango na sisi, ndio maana unatuweka karibu kila mara unatutembelea. Na sisi tunasema Rais, tuko na imani na wewe.
Tuko na imani na wewe na tunajua ya kwamba uko na mpango mzuri kaunti yetu ya Taita Taveta. Tumekuwa tukizungumza na wewe Rais, na tumekuwa tukikwambia mambo mengi ambayo wewe mwenyewe pia unayajua vizuri. Mambo ya barabara zetu za Taita Taveta, najua unazijua kwa sababu kila mara tukiketi tunazungumza na tunakukumbusha. Tumekuwa tukizungumzia barabara ambayo bado imekwama, hii barabara ya the Ring Road kuanzia Bura kwenda Mgange kuzunguka mpaka kutokea hapa Mto Magodi. Hayo unayajua Rais. Hata ile barabara ya kule Taveta Chala Njukini unayajua. Tukizungumzia maji unajua vile vile pia. Tumekuwa tukizungumza mambo ya Mzima tu, na mimi najua uko na mpango na sisi. Sisi tunakuamini na sisi tumeamua kusubiri. Waswahili wanasema subira siku zote huvuta heri, na tunajua heri hiyo tutaipata. Na basi sisi tunakutakia heri njema. Hata unapopanga serikali, tunataka kukuambia Rais, tunakuunga mkono 100% katika zile mpangilio ambazo unafanya kuhakikisha ya kwamba umeweka Kenya pamoja. Kwa sababu usipopanga Kenya yetu, hatutakuwa na Kenya ya kujivunia, hatutakuwa na Taita Taveta ya kusema tunajivunia na amani na kuzungumza kupanga miradi, hatutakuwa nayo. Kwa hivyo tunakuunga mkono sana katika mabadilisho yale yote unafanya katika kupanga nchi yetu. Sisi tuko na wewe hapo na tutatembea na wewe, na tunajua bado uko na mipango zaidi unaendelea kutekeleza, kama mwenzangu alivyozungumza Mheshimiwa Shake hapa Taita Taveta pia, wakati unapopanga usituache nyuma. Vile umetupitia leo, pia ukiwa unapanga unatupitia. Wako vijana wetu hapa wengi bado wanasubiri kutumikia nchi ya Kenya. Wako professionals kutoka Taita Taveta bado wanasubiri, na viongozi wengi tunakupenda na wanasubiri kutumikia hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo ninakuomba sana, unapopanga usitusahau. Tunakushukuru kwa yale tayari umeweza kuyafanya hata hapa Taita Taveta, kwa pwani yote mzima tunakushukuru, hata kwa wale mawaziri umetupatia. Tunakushukuru pia kwa yale tayari umeweza kutufanyia, kwa sababu tuko na PS wetu huyu PS Mwadime ni wa kutoka hapa Taita Taveta na kutoka hapa Mwatate. Tuko na Janet Obein ambaye ni balozi wetu yuko hapa ambaye uliweza kutupatia. Rais, umeweza kutupatia madirectors wengi pia kutoka Taita Taveta, wengine wao wako hapa, na hayo yote tunajua umefanya na utafanya zaidi. Tunakushukuru sana. Nataka kusema tu tuna mengi ya kuzungumza kama Taita Taveta. Kwenye mambo ya mashamba ziko changamoto ambazo tunahitaji kuketi tuzungumze na wewe. Mheshimiwa Shake amezungumzia kuhusu hii shamba ambayo ni hapa ya prison, ambayo tunataka kuketi na wewe tupange vile hii shamba tunaweza kuitumia vizuri. Vile vile liko shamba hapa karibu hapa kunaitwa Mwakitau na Msorongo, inaitwa Isangaiwishi. Ni shamba ambalo pia liko na shida ambalo tukiketi tunaweza kupata permanent solution. Iko shamba pale Taveta inaitwa shamba la Mamchungwani, pia ni kidonda sugu ambayo tukiketi tunaweza kupata suluhu. Vile vile Voi kumekuwa na changamoto ya mambo ya mashamba, lakini tukiweza kuketi pamoja tutaweza kuzungumza na ninajua tutapata suluhu za hizi changamoto ya mashamba ambayo yanasababisha wananchi wanakosa kupata usingizi na hali ni Wakenya na wako nyumbani. Kwa hivyo vile vile hapa Mwatate tumebarikiwa, it's a land of minerals. Ni shamba la madini hapa. Kama vile sehemu nyingine wako na kahawa, kama vile sehemu nyingine wako na minazi na mambo yale mengine, hapa Mwatate tuko na madini. Mheshimiwa Rais, tunataka kuyazungumzia madini haya. Tumeona vile mambo ya iron ore yanatupeleka bado hayajatufaidi vizuri. Tumeona vile mambo, kuna hili jiwe linaitwa green garnet.
Linatoka hapa Taita Taveta. Jiwe hili, the way imewekwa katika hiyo category, we are not happy. We need to sit with you to discuss ili haya madini ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika hii ardhi ya Mwatate iweze kuwafaidi wakazi wa Mwatate na watu wa Taita Taveta. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, Mama County anaomba tena kwa unyenyekevu zaidi, na ninakumbuka tulikuwa tumelizungumza hilo, lakini nakuomba utupatie mkao na wewe tuweze kuketi na wewe kama viongozi, na kuna wazee wa njama kutoka kule Taveta, kuna Council of Elders na viongozi wengine hapa. Tuwe na kikao maalum ambapo tunaweza kuyajadili haya maswala kindani ili tuweze kupata suluhu ya kudumu, because some of these issues, Mheshimiwa Rais, tukiketi na wewe you just give orders kwa mawaziri wako na yataweza kufanyika kwa upesi, lakini ni mambo yametusumbua miaka nenda miaka rudi. Asante sana. Na kwa hivyo mimi wacha nikomee hapo na niwashukuru sana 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 nyote kwa kuweza kuja hapa ili tuweze kuomba na Mheshimiwa Rais, na vile vile nishukuru kanisa hili kwa kuweza kuturuhusu siku ya leo kuomba na nyinyi hapa. Mwenyezi Mungu awabariki. Na nichukue fursa hii basi kumkaribisha gavana wetu wa Taita Taveta, Mheshimiwa Mwadime, karibu uzungumze na watu wako.
Asante sana mbunge wetu Women Rep Taita Taveta. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mudavadi, Senator, Speaker na viongozi wote wapo hapa na viongozi wa dini nyote na msalimu. Mimi naongea tu kwa mfumo wa risasi, yani Kiingereza in bullet form, kwa sababu tutaenda kuongea kule nje, tumpatie nafasi rais aongee na wananchi wake. Yangu tu ni machache sana. Namuunga mkono sana Canon Peter Chake, mbunge wetu wa Mwatate. Mheshimiwa Rais, haya masuala ya prison na swala la ua kwa kweli linatatiza sana. Na nikisema hii swala la polisi hapa, I mean prison, hata Voi tuko na prison mpaka katikati ya town. Tena kuna nyingine ambayo tunataka tutengeneze kama garden, lakini imekuwa matatizo. So ningeomba kama ni prison tuachie tu ile ya Wundanyi, ile ya Manyani, hata ile ya Voi ikiondoa town pia tutakuwa na wasiwasi. Maanake watu hapa sio wakora. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunataka utupatie siku. Mheshimiwa Rais, tushajenga Cancer Center, tumemaliza. Tunakuomba tu tupatie muda, siku ile utapata nafasi ulenge ndege tatu na jiwe moja. Moja utuletee equipments pale Cancer Center tuweke. Mheshimiwa Rais, tayari tumetengeneza mtambo wa kusaga mchele kule Taveta. Ningeomba pia tuje tufungue hiyo, ambapo tuletee tu maeskaveta kama 4 na matipa 4, maana kama kaunti tumejaribu, lakini tunakunyenyekea. Uje tufungulie tuanze. Vile vile Mheshimiwa Rais, kuna iron ore tayari tushamaliza kila kitu, tunataka tu tutafute siku tuje tulaunch ule mtambo ambao utasaidia watu wetu wengi sana kwa masuala ya makazi. Sitachukua muda mrefu, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Rais, alafu kule nje wale viongozi hawajapata nafasi, nafikiri mtaongea kule nje. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Kiongozi wetu wa kanisa, maaskofu mlio hapa pamoja na wachungaji na pastors wetu, ndugu wa Kristo, watu wa Mwatate na Taita Taveta, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa katika ibada hii ili tuweze kuungana pamoja na nyinyi watu wa kaunti hii, nikiwashukuru viongozi hasa mjumbe wa area hii kwa kupanga ili tuwe na ibada hii Tuweze kumshukuru Mungu na tuwe na ibada kwa ajili yetu sote na kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Asanteni sana kwa mahubiri ambayo tumepata hapa leo. Tumeambiwa ya kwamba kila hali iko na majira yake. Kwa hivyo haya ni majira ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana, niwaombe Wakenya wote, ninyi watu wa Taita Taveta mkijulikana sana kama watu wanaomheshimu na kumwabudu Mungu. Niwaulize ninyi huku milimani muweze kuomba kwa ajili ya taifa letu, nikiwauliza Wakenya wote tuungane katika majira haya ya kuunganisha taifa letu, kuleta Wakenya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kupanga maendeleo ya taifa letu pamoja na kushirikiana kama Wakenya katika yale yote ambayo tungetaka taifa letu tuyatimize, ndio tuweze kuwa na Kenya bora kuliko Kenya ambayo tuko nayo na yale ambayo tunaashiria na kuyatumainia, so that God in his own way can make our country the greater. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru. Najua leo tuko kanisani na tumeshakubaliana ya kwamba tukiwa kanisani tupunguze mambo yale mengine yote. Tunaweza kuongea kule nje mambo ambayo yanatoshana na mambo ya maendeleo, ili tuheshimu madhabahu na tuheshimu kanisa. So asanteni sana, nimesikia kwa makini yale yamesemekana hapa kuhusu mahitaji ya kanisa hii. Naona mko na mchungaji ambaye ni mama, kwa hivyo tutapangana ili tuweze kuyatimiza yale mmeuliza. Otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnajua kwa njia moja ama nyingine pia kaunti ya Taita Taveta ni kaunti ya nyumbani. Kwa hivyo nawashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa nyumbani, na nitakuwa hapa mara nyingine. Najua safari hii nimetembea kwa ajili ya ibada. Safari hiyo ingine nitakuja kwa ajili ya mambo ya maendeleo ya Taita Taveta County. Niko na mambo mengi ambayo tumeyapangia, tuko na mambo mengi ambayo yanaendelea, tuko na mambo mengi ambayo tumetarajia, na nimekubali ya kwamba tutaketi chini na viongozi wenu kutoka huyu governor ndugu yangu Mwadime, wabunge wenu na wale wote, ili tuweze kupanga mambo ya Taita Taveta County katika kikao na tukubaliane vile hii county itasonga mbele na tutaweza kuyatatua yale mambo ambayo yanahusu county yetu ya Taita Taveta County. Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Basi tukiwa tumesimama hivyo na tuombe. Mwenyezi Mungu abariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu aangalie kwa wema wake na kwa fadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani. Basi amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo yenu na akili zenu katika yale kuja kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Basi baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi, hasa Rais wa Jamhuri ya Kenya na waheshimiwa wote katika nchi ya Kenya, kae nanyi daima sasa na hata milele.
Asante sana kwa hapo tumefika. Basi ninaomba wale walikuja na bendera zao wakuje hapa wapokee bendera ili tukaweze kuongoza na praise and worship team ili tukaweze kutoka kwa ibada.
Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Ni wema wako Yesu. Ni wema wako Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Ni wema wako. Wema wako Yesu. Ni wema wako. Wema wako Yesu.
Tuikate sasa,